Twende kwa Yesu wapi? Vitu vizuri kama hivi duniani tuviache?
Kwa Yesu mwanangu utakuwa mzuri. Kwanza sasa hivi yani hayo madawa yanakuzeesha.
Hatuwezi kuacha vitu vizuri duniani.
Wango, sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
Unazeeka. Nakusikiliza mwanangu.
Mimi ndo konki hapa.
Sio konki.
Mimi ndo konki, nisikilize wasa.
Sasa ukiwa konki kwa Yesu ndio inakuwa vizuri.
Unasemaje? Unasemaje? Haya.
Kwani wewe huwezi kuungana kama sisi?
Utakuwa kijana, utakuwa vizuri. Ukimkabidhi Yesu maisha utakuwa vizuri.
Okay, poa, tumekubali. Wewe nisikilize mimi wewe.
Malipo kwa Yesu, sina hela ya kukupa, malipo kwa Yesu.
Nisikilize mimi wewe.
Wewe kwa Yesu utapata nini wewe?
Malipo kwa Yesu mwanangu.
Kwa Yesu kuna vitu vizuri kama hivi. Kwa Yesu kuna vitu vizuri kama hivi.
Sawa mwanangu, ukimpokea Yesu unakuwa ni
Kwa Yesu hamna raha, raha ziko duniani tu.
Wewe unatushauri kwa Yesu, kwa Yesu kuna vitu vizuri.
kuna raha sitaki dawa mimi.
Yesu hatuwezi kwenda. Hawa utawaacha wapi hao?
Kwa Yesu.
Lazima tuwe kwa Yesu hamna raha.
Yetu jipya wala nini?
Mwanangu.
Kwa Yesu hamna raha.
Tumikia Mungu, utakuwa mzima.
Haelewi. Au wewe unamuelewa?
Magonjwa yote yatakuwa hamna.
Kama vipi mlishe basi aje kwetu.
Elewe mwanangu, Yesu ndio kila kitu mwanangu kwenye maisha yenu.
Sikiliza.
Sio kweli.
Hapana, siwezi kutumia vitu.
Duniani kuna raha.
Yesu alishanitakasa. Na wasisitiza vijana, twende zetu kwa Yesu. Kwa Yesu hakuna magonjwa, hakuna yani kodi ya maendeleo hakuna.
Sasa kwa Yesu kuna vitu vizuri kama hivi.
Acheni mambo ya ulevi.
Wewe ona vitu vizuri unatuambia kwa Yesu.
Acheni mambo ya ulevi. Kwa Yesu
Wewe kwa Yesu kuna
Vijana wangu, twende zetu kwa Yesu. Kwa Yesu hakuna magonjwa. Ona sasa mnaporewa pombe zinawazeesha wakati vijana ni wadogo. Kwa Yesu kuna uzima tele wanangu. Acheni mambo ya ukahaba, acheni mambo ya uzinzi. Uzinzi hauna faida yoyote wanangu. Twendeni kwa Yesu, mpokee Yesu awe mwokozi wa maisha yenu.
Wewe mama umechanganyikiwa ni. Wewe unatuambia twende kwa Yesu.
Acha kuzingua.
Tuko vizuri, alafu unatuambia kwa Yesu.
Wanangu, twende zetu kwa Yesu.
Kwa Yesu kuna nini?
Hautakuwa hivyo kama ulivyo.
Kwa Yesu hakuna kitu chochote. Wewe umefaidika nini kwa Yesu?
Hautakuwa hivyo kama ulivyo. Kwa Yesu ni kila. Twende ukasikilize neno la Mungu.
Kwa Yesu amefaidika.
Haya, hapa ndio nyumbani mwa Bwana. Kuna kila kitu. Kuna uimbaji, kuna vikundi vya kwaya mbalimbali, kuna kwaya kuu, kuna kwaya vijana, kwaya za uinjilisti. Kwa hiyo wanangu, nyinyi mtachagua sehemu gani mtaopenda kuimba.
Oh, kwa Yesu.
Kama vipi twende zetu kwa Yesu.
Tena zetu kwa Yesu.
Twende.
Tena zetu kwa Yesu.
Kwa Yesu kuna utamu.